Ipo siku itafika, siku ambayo masaa yatatimia na mapigo ya moyo yatasimama. Siku ambayo familia yangu itapokea machungu mazito juu ya kumpoteza mpendwa wao. Ni siku ambayo nitaziacha fomula za Michael Faraday kwenye electrical kama walivyoziacha waanzilishi na kuzifuata fomula za Sagodi juu ya utekelezaji wangu kwenye amri zake 10 enzi za uhai wangu. Ni siku ambayo sitaliona tena taifa langu pendwa la Tanzania na ucheshi wa Mandonga mtukazi kwenye masumbwi, burudani ya Chama na Feitoto kwenye ligi yetu, mapinduzi ya kiwanda cha muziki na mizuka ya DJ Ali B Mr Friday mzee wa miluzi. Ni siku ambayo familia yangu ya wapenda soka na burudani kule kijijini Facebook na mjini Instagram hawataziona tena posti zangu za wakati huo, na wao wataishia kushindana kuposti RIP Mwamba. Makala zako zitabaki kama kumbukumbu kwetu mzee. Ni siku ambayo haitaangalia kama nimetimiza ndoto zangu na matamanio yangu niliyojiwekea. Ni siku ambayo nitatamani kutoa neno langu la mwisho kwa marafiki zangu wa karibu, japo kwa uchache wao. Jeframso, Lama Cedro, Xavi Hernandez Alcantara, Neema Simkoko, Osta Mfungwe na wengine wengi, lakini sitakuwa na nafasi ya kusema chochote juu yenu. Ni siku ambayo wapo watu watausema ukweli ambao walishindwa kusema nikiwa hai, nao watatoa sifa ambazo hawakuwahi kuzitoa kipindi cha uhai wangu juu ya uandishi wangu and my lifestyle, iwe ukweli wa jambo zuri au ukweli wa jambo baya nililowahi kulifanya juu yao. Ni siku ambayo thamani yangu itaonekana kwa baadhi ya watu waliokuwa hawathamini uwepo wangu kwao. Mimi ni mwanadamu kama walivyo binadamu wengine, nimeumbwa na madhaifu yangu pia, na ukishajua kiumbe hai ana sifa ya kufa, basi ni swala la muda tu kwa kila mwanadamu. Ni siku ambayo nitapita njia waliowahi kupita watu maarufu duniani kama JPM, JK Nyerere, Maradona, Michael Jackson na wengine wengi tena waliofanya mambo makubwa, na baadhi yao walisaidia hata ukombozi wa mataifa mbalimbali. Kila mtu alitamani waendelee kuishi kama icon ya kudumu, lakini leo hatupo nao. Nimalize kwa kusema maisha ni safari ndefu sana yenye milima na mabonde. Ukiona umebarikiwa ukapata kazi nzuri ya kujipatia kipato na kuna wenzako bado wanashinda na kutuma CV kwenye makampuni, wewe waombee tu. Mungu aweke mkono wa neema juu yao. Na kama una nafasi ya kumshika mkono mtu ili aweze kufikia malengo yake, basi ni vyema ukamsaidia, huku ukitambua msaada wako usije kwa kigezo cha kumtangaza mwenzio, kwani ya kupasa kutambua kuwa hakuna msaada wenye malipo. Acha Mungu afurahie uwepo wako duniani kupitia matendo yako na misaada yako juu ya wenye uhitaji. Chochote unachokipata ukumbuke kuwa aliyekupa wewe kanzu ndiye aliyeninyima mimi mtandio. Thamani ya maisha yako hupimwa kwa matendo yenye faida na tija kwenye jamii. Mungu ibariki Tanzania.